Bwana leo tunaanzia kwa Devan pamoja na Vera. Vera anajua leo hii bwana mkubwa Devan amekuja kumchukua waende wakaanzishe maisha wote kwa pamoja. Lakini bwana mkubwa anamwambia sikiza, hali ilivyo hilo swala haliwezekani. Lakini wewe jua hilo, siwezi kumwacha Azizi. Lakini bibi yule akaanza kusema kwamba hivi najua kwamba nimebeba mtoto wako, ambaye sikiliza, naelewa. Ila anachotakiwa sasa hivi Vera ni kufanya vile kama anavyotaka. La sivyo ukifanya kinyume na hicho, basi jua kabisa huyo mtoto majukumu yake yote atachukua mwenyewe. Mwisho wa siku bwana mkubwa ambaye sikiliza, umwenee katika msalaba mkubwa. Nilikwambia kabisa ufanye vitu ninavyotaka mimi. Mwisho wa siku bwana mkubwa akasipa na kumwacha bibie pale kwa hasira na paki vitu vyake. Huku bwana bibie Miss Pevin akana kuja. Unaelekea wapi Vera? Wakati nimekuja kukuchukua ili uende ukapime tuweze kujua kama kweli una mjukuu wetu, na kwa sababu huna vigezo vya kuwa na jina letu, tafadhali. Na mwisho wa siku bibi yule akamwambia sikiza, naomba nibaki nijiandae. Mwisho wa siku bwana bibi Vera akajifikia jinsi ya kumpigia Yavuz. Huko nako akaongelea mwanangu, hakikisha Vera anakaa sawa. Mwisho wa siku bwana mkubwa huyo akawa anampigia kweli kweli bibi Aziza. Huko nako Yusufu akawa anagana na bibi Zela, lakini bwana Yusufu ana wivu sana kwa bibi Zela. Mwisho wa siku Zela akagana bwana mkubwa, ila akatokea Dave akamwambia sikiza, yuko wapi dada? Akamwambia dada akapeleka wadogo zangu shule. Akamwambia sawa basi acha mimi niende. Ile bwana mkubwa akamwambia sikiza, tafadhali nakuomba usikae karibu na yule kijana. Hasa huku bibi Vera bana akawa anaambia visikizeni, nimeambia nije nikuchukue uende nyumbani, ila mwisho wa siku bibi Vera akamwambia sikiza, naomba nikachukulie vitu vyangu. Ila mimi tukasema tafadhali naomba mimi niende nikachukue. Sasa kumbe bibi bana akawa anatorosha Vera. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa mimi tutafika chambia hivi, ile begi napeleka hapa, ambia naomba nilitoe. Sasa mwisho wa siku mimi sitakuja kukutana na bibi ambaye yuko wapi? Vera ambaye Vera hayupo, amenigonga kwenye lift na amebaki kule juu. Kumbe bibi Vera alienda kukutana na bwana mkubwa Yavuz, na kisha Yavuz akamtorosha yule bibi. Huko nako bibi Aziza ameleta dogo zake shule. Kufika pale wale wabaya wale madogo janja wakapewa chocolate. Hata kupewa chocolate ambaye sikiza, naomba mimi niondoke hapa. Niende kaongea na mwalimu wenu tafadhali, naomba msigombane. Wale sasa watoto wakabaki pale. Sasa yule dogo mmoja mbabe wa shule pale akaanza kuongea shobo mbele ya Summit. Summit kwa hasira akaanza kupigana kule. Huko dada yake anaenda kumtafuta mwalimu, anaongea naye akimwambia kwamba dogo zangu wewe kuna ugomvi kule nje, wananyanyasika, wanaonewa hivi na hivi na hivi na hivi. Akaendelea kuongea bana, akaja yule mwalimu ambaye tafadhali wale wanafunzi wapya wanagombana kule nje. Kufika mpaka nje, kumbe bana mkubwa Dave akashawahi kufika pale. Sasa kuangalia pale dada mtu kuliko kuna nini kuna nini kuna nini. Mwisho wa siku bwana mkubwa huyu bibi anaanza kusema hivi, hawa watoto inabidi wapewe suspension kwa jinsi wanavyofanya. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa Dave anambia sikiza, wapewe suspension kwa nini eh? Akati watoto kwa watoto wamepigana eh. Mwisho wa siku na ile kitoto kipya cha kike akasema hivi, waliopigana ni huyu mate ndio mkorofi. Mwisho wa siku ule ugomvi ukasawazishwa na mwisho wa siku watoto wote wakaruhusiwa. Huko nako Summit kaambia hivi, usikubali mtu akuonee mwanangu, umeelewa eh? Sasa kabaki hawa wawili anambia sikiliza, mbona nimekupigia sana simu zangu, mbona ushika? Ambia sikiza, na mimi nilikwambia usinitafute. Ila mwisho wa siku hawa wawili wakawa wanaondoka zao pale maeneo ya shuleni.